Lakini watu wema tuna kiujinga fulani. Ngoja nikusomea andiko katika Warumi hiyo 13 ambayo inasomaga kwamba heshimuni mamlaka, lakini ni vizuri ujue kwamba mwenye mamlaka yupo kwa ajili ya nini. Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa niaba ya Mungu. Najua nimeongea jambo gumu sana, lakini nataka nikwambie hii ndio sababu wabaya huenea kama mwerezi wa Lebanoni duniani. Ndio maana wabaya huwa wanakwepa, kwa sababu wabaya wenyewe, kama kuna mtu mwema alimbana ndugu yake, sio tu alimuua, alimbana kwenye mabaya fulani aliyokuwa anayafanya, alimbana ili asifanye yale mabaya. Mtu mbaya akipata nafasi, huyo mtu mwema lazima akione cha moto.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.
Nimesema nimetaka kukujulisha ni kwa nini unabii anaoweza kutabiriwa mtu mwema, hata kama atakayetabiri ni kibaka, huwa unatimia. Na unabii wanaotabiriwa watu wabaya, hata kama anayetabiri ni mtu wa kuaminika sana, ni mtu aliwahi kutabiri mambo fulani sensitive yakatimia, lakini akilitabiria lijitu fulani libaya la moyo huwa hayatimii. Elewa, hapa nazungumzia manabii vibaka, manabii uchwara tulio nao sasa, nyakati hizi za sasa. Kwani manabii wa zamani, manabii kabisa kabisa, wao ilikuwa wakiona baya kwa mbaya lilikuwa linatimia. Ila wakwetu hao tulio nao vibaka wa sasa, wenyewe wakiona baya kwa mbaya halitimii, ila wakiona baya kwa mtu mwema ndo linatimia. Na zaidi sana wana uwezo wa kuona mema kwa mbaya, hayo yanakuwa ni kama yanatimia. Wao wanaona kupanda cheo kwa mtekaji, kwa muuaji, wanaona kupata watoto, kupata utajiri. Hawa vibaka tulio nao kwa sasa. Lakini wa zamani walikuwa wanaona aibu, uchungu, anguko kwa watu wabaya. Lakini hawa hata wakijaribu sasa washtuke, waonepo mabaya kwa wabaya, hayatimia, hayatokei. Na hata kakitimia tu kwa mbali hivi, basi haraka sana anaanza kushangilia, mimi ndo nilitabiri, mimi ndo nilitabiri. Pumbavu. Heshima kubwa haiko nani ulitabiri. Heshima kubwa nani kawezesha, katekeleza, kafanikisha, kafanya hilo jambo litokee, mfano wa unavyoweza kusema wewe ulitabiri. Kutabiri upumbavu na kubashiri hayo mnayobashiri, kila mtu anaweza kubashiri, lakini swala ni nani aliye fight hicho unachokiita umetabiri kimetokea. Vishamba vikubwa vipo tu, kidogo kikifanyia kitu, mimi ndo nitabiri, mimi ni nabii wa kweli, mimi ndo nitabiri. Pumbavu. Acha matendo, acha matendo ya kuthibitishe. After all, kubashiri, kuwa kichawi na waganga wanaonaga vitu vinatokea. Biblia ikusema mtawatambua tu kwa unabii wao. Hata kama unatabiri vizuri, tuone vimatendo vyako. Wewe kama una waumini, tuone matendo yao. Ndio unabii wa maana, ndio utumishi wa maana. Nimekwambia mfano ni kama kumtabiria maunabii mengi yalitoka sana ndani ya mwaka wa 2025. Ambayo mimi ni kutoka moja nikasema kuna wajibu hatukutimiza kule nyuma wahubiri. Haya maunabii haya hayatatimia. Lakini kuna maunabii yalitoka toka sana. Watu wakubwa fulani watakufa, wakubwa fulani watakufa. Lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi hawajafa na inawezekana wasife. Ndio maana wakitabiriwa watu wabaya, wakitabiriwa mijitu yenye roho mbaya, mikatili inayotekeleza mauaji, pengine utekaji, ubaya wa kila, na yenyewe ikitabiriwa mabaya, unabii wao hautimii. Sababu ni nini? Nianze na hii, sababu ni nini? Hata akitabiri kibaka Hata akitabiri kibaka, unabii kwa mtu mwema unatimia. Mfano wa kibaka alivyowahi kutabiri, au mtu tu ambaye ni wa hovyo alitabiri, lakini mambo yalikuwa vile vile. Yohana 11 mstari wa 50 inasema wala nianzie mstari wa 49. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Kwa Kayafa ni lijitu libaya, liko kwenye mipango ya kumuua Yesu na linatabiri kwa uwezo wa Mungu, inafaa mmoja huyu afe kwa ajili ya wengi, taifa zima lisiangamie. Hii haihalalishi kuwa huyu ni nabii wa Mungu, kwa sababu umemtabiria mtu mwema, umemtabiria mtu mwema jambo baya likampata. Naenda kukujulisha sababu ni kwa nini watu wema wakitabiriwa na kibaka yoyote na nabii yoyote mabaya huwafika, na kwa nini wabaya mabaya wakitabiriwa hata kwa nabii anayeaminika sana mabaya hayawafiki. Sikiliza katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 32. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumwawa, na akauawa. Katika Mithali 1 mstari wa 19 sema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Huondoa uhai wao walio nayo. Na sio kwamba huyo atapona, ana uhai utaondolewa. Kwa hiyo jambo ambalo nimetaka ulifahamu sasa, sisi watu wema huwa hata akipata nafasi mtu mwema hawezi kulipiza kisasi. Hawezi kulipiza kisasi kwa sababu anaambiwa samehe 7 mara 70, lakini hajui sisi watu wema kuna kiujinga fulani pia, kuna kiujinga fulani, kiupumbavu fulani. Hujui wewe unapopata mamlaka, moja ya kitu cha kufanya ni kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, kuwalipa wabaya. Ndivyo Biblia ilivyokutaka. Lakini sisi tunaokuwa na kambegu ka kanisani, sisi tuna kiujinga fulani ambacho nasema tu sasa tumewasamehe, yameisha. Lakini wale uliowasamehe wanakuwa hawana uhakika kama wewe kweli umewasamehe. Wenyewe wanaendelea kukuwinda na wanaweza kukuondoa wewe. Mwisho wa siku watu wema tunakosa mwema. Tunakosa mwema wa kulinda na kutetea watu wema wanaokuwepo duniani. Kama akina Daudi. Daudi alisema nitawaharibu wabaya mchana kutwa, katika Zaburi ile 101. Mchana kutwa nitawaharibu wabaya, niwatenge na mji wa Bwana. Mstari wa mwisho pale. Nchi zilikuwa salama sana alipotokea mtu mwema akawaumiza wabaya, ama akawafanyia mabaya wabaya kama walivyowafanyia watu wema. Nchi ndio zilibaki kuja kuwa salama. Watu ndio waliogopa kuja kufanya mabaya, kwamba atakuja kuinuka mtu atalipa kisasi kwetu na kwa watoto wetu kwa mabaya tuliyoyafanya. Lakini watu wema tuna kiujinga fulani. Ngoja nikusomea andiko katika Warumi hiyo 13 ambayo inasomaka kwamba heshimuni mamlaka, lakini ni vizuri ujue kwamba mwenye mamlaka yupo kwa ajili ya nini. Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa niaba ya Mungu. Najua nimeongea jambo gumu sana, lakini nataka nikwambie hii ndio sababu wabaya huenea kama mwerezi wa Lebanoni duniani. Ndio maana wabaya huwa wanakwepa, kwa sababu wabaya wenyewe, kama kuna mtu mwema Alimbana ndugu yake, sio tu alimuua, alimbana kwenye mabaya fulani aliyokuwa anayafanya, alimbana ili asifanye yale mabaya. Mtu mbaya akipata nafasi, huyo mtu mwema lazima akione cha moto. Lakini sisi ambao tunajiita tuna mbegu ya wema, tuna wema, ukipata nafasi kwenye mamlaka huwezi ukawabana wabaya waliowabana watu wema kama akina Yehu walivyofanya. Nasema ni kweli unaweza ukawasamehe, lakini katubu kweli au kasema tu naomba unisamehe? Kama akasema tu naomba unisamehe, ujue kuanzia we mwenyewe unayejihisi umemsamehe, anakulia timing, na mwisho wa siku nchi, dunia, jamii itakaliwa na wabaya na hakuna mwema utakayejaribu kufurukuta. Kile utakapofurukuta anasema mlilinga sana kipindi wakati yupo mwenye moyo wa huruma na moyo wa ubinadamu. Sasa ngoja tuwaonyeshe sisi kwamba daima tunataka tuwe tunajifanyia kila tunayotaka, tunakula chochote tunachokitaka na usiseme yoyote. Ukisema tunasema ndio mnaojifanyaga ni watu wema nyie. Kwa hiyo unabii wa watu wabaya, hata kibaka kitabiri mtu mwema atapata mabaya, ni rahisi kutimia kwa sababu pana wanaoutekeleza. Pana wanaoutekeleza mchana usiku. Nimekusomea maandiko katika Zaburi 32 na Mithali 1 mstari wa 19 kwamba wabaya humvizia mwenye haki wakitafuta kumfisha. Mithali 1 mstari wa 19 anasema kwamba ndivyo zilivyo njia za walio na tamaa ya mali, huondoa uhai walio nao. Kwa hiyo ukitabiri watu wema kupata mabaya, unabii ni rahisi sana kutimia, kwa sababu wabaya usiku na mchana wanatafuta njia ya kuwaondoa watu hao wabaya, lakini watu hao wema, lakini pia watu mtabiri mwenyewe huwa anakuwa na information fulani au huhusika kuchora mchoro wa watu wema hao kupatwa na mabaya. Hata hivyo hatuna cha kupoteza. Ni kweli tumeshachelewa kwa hapa tulipo. Utu wema kuja kupata nafasi ya kuwa na sauti ni Mungu tu ahusike. Kwa hiyo inawezekana kabisa tumepatwa tuliyopatwa nayo, tutapatwa haya mengine ambayo yanatajwa tajwa. Lakini ijulikane kwamba kwa sasa yanaweza kufanyika, lakini sio rahisi. Sio rahisi. Tunataka siku chache ambazo Mungu amependa tuishi kwa ajili ya faida ya watu wengine, sio kwa ajili yangu. Mimi sina cha kupoteza. Ndio maana mara kadhaa nasemaga, unayemuua mtu unayedhani anaharibu mambo, haumkomoi unayemuua, unawakomoa ambao alikuwa anaishi kwa ajili yao. Unamuua mtu unayehisi anakukwaza, anakuudhi anaposema uchafu wako, haupunguzi maadui, unaongeza maadui, kwa sababu wale aliokuwa anaishi kwa ajili ya hao walikuwa faida kwao, watakuchukia mara mbili yake kwa kukujua na kwa kutokujua, na maisha yao yote watakuwa wanatafuta uliye sababu ya ndugu yao kuondoka, na watakuja kukupata kama sio wewe, watoto wako, mke wako, wazazi wako watakuja kuingia kwenye laana na adhabu ya kuua ndugu yao ambaye hakuwa na hatia, lakini pengine tu kwa sababu alikuwa anasema machafu yako, ukaona ngoja huyo aondoke, ukaona ngoja huyo aondoke. Kwa hiyo haupunguzi maadui, unaongeza maadui. Ni vizuri tu tungekaa tuzungumze kwamba wewe unasema mi njia wewe kuishi ni kuonea watu, kudhulumu watu, lakini pengine tungekuonyesha njia ya kupata mafanikio makubwa kuliko kuonea watu, kuua watu, wewe kuwa na cheo, wewe kuwa na posho hiyo ambayo unahitaji. Ipo njia tungezungumza tu kawaida, ingekuwa na faida kubwa kuliko hiyo. Itakuwa inawezekana kabisa kuna mtu umejifunza kwa nini unabii unatimiaga, wa hata kitabiri kibaka unatimia kwa watu wema. Lakini kama sivyo, Mungu mwalimu anajua atakavyofundisha. Asante na hongera kwa kunisikiliza.
Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi Sifa. Kabla hapo alikuwa analia akiwa ametokea gerezani. Kabla ya gerezani alikuwa analia akitokea nyikani, na hasa baada ya mtoto wake wa pekee kuuawa. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.